Nashukuru Mheshimiwa kwa nafasi ya kipekee ambayo umenipatia. Kiukweli mimi sikuwa mzungumzaji kabisa siku ya leo, kwa sababu tawi hili ambalo limekuja hapa ni tawi la vijana na liko na muundo wake wa viongozi. Kwa hiyo busara nzuri zaidi ilikuwa ni kuwapa nafasi wao wawasilishe na wakamilishe kile ambacho wamekusudia kukifanya. Lakini kwa tawi hili sasa linalelewa kwenye idara yetu ya wanachama. Kwa maana mzungumzaji mkubwa kwa niaba ya klabu akawa Kindoki kutoka idara ya wanachama. Ila kwa kuwa umetaka niseme kidogo na kazi yangu ya msingi ni kusema, basi nitasema kidogo. Kwanza nianze kwa kuwapa pongezi. Kazi mnayoifanya hapa ni kazi ngumu kweli kweli. Inaweza kuonekana kazi rahisi kwa sababu siku zinazidi kwenda, watoto wako hapa, lakini ni kazi ngumu. Ulitegea niongee? Lakini ni kazi ngumu kwa sababu kila ambako tunapita kwenye vituo hivi, changamoto hizi zinafanana au zinazidiana. Lakini msingi wa yote ni kuonyesha kwamba kazi hii mnayoifanya ina changamoto zake, na kama si mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuwapa mioyo ya huruma, pengine mngeshakata tamaa muda mrefu. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azitie nafsi zenu, mioyo yenu huruma hiyo. Watoto bado wanaohitaji huruma yenu wako wengi, na naamini milango bado iko wazi, tutaendelea kuwapokea. Kwa klabu yetu ya Yanga leo, naamini Young Zee wamekuwa wa kwanza kuja hapa kama tawi, lakini kwa kuwa tuna matawi mengi, basi na sisi tunaomba milango iendelee kuwa wazi kwa matawi mengine ya klabu yetu ya Yanga akihitaji kuwatembelea yawatembelee. Jambo la mwisho ambalo uligusia kwenye hotuba yako ya awali, ulisema kuna vijana hapa ambao wameshaoa na wengine wameshaolewa. Sasa hiyo bebu ambao hawajaolewa wapo, maliza hili zoezi.
Haya, gusa achia. Gusa achia.
Wala watoto tunashukuru bwana, mmepokea, tumekuja. Naamini mashabiki wa Yanga hapa mko wengi, mko wengi kuliko wenzenu, na tunaona sura zenu ni za furaha, mkiwa mnaamini klabu yenu inakwenda kufanya vizuri siku ya kesho. Mtakaojaliwa kuja uwanjani, karibuni sana. Mtakaobakia nyumbani kufuatilia mechi hii kupitia TV, kubwa ni dua zenu, wachezaji waamke salama, tukapambane na mwisho wa siku tupate matokeo mazuri. Wale wa timu